Misri ni jangwa. Kama Misri ni jangwa, 10% tu ya ardhi ya Misri ndio inalimwa. Wanapata kilo 2500. Maji yao yanatoka hapa Ziwa Victoria kupitia mto Nile. Tunataka tujiulize, inakuwaje sisi hapa tunashindwa kuzalisha kilo walau 1200? Tutafanya mambo yafuatayo. Tutaiga kila kitu ambacho wenzetu wamefanya. Tutaangalia eka moja kwetu sisi itupe kiasi gani cha pamba. Moja. La pili, tutaangalia watu wangapi walime pamba katika mkoa wetu wa Singida na katika Tanzania kwa ujumla. La tatu, watu wangapi waongeze eka ili tuweze kupata yield kubwa zaidi. Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Ukiwa na mbinu, mbinu zitakupa ushindi. Ukiwa na ushindi, watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu. Watoto wako wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako ni bam bam. Ndivyo tutakavyo. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mkuu wako wa mkoa wa Tabora. Kuna siku moja Mheshimiwa Rais akiwa makamu, ulimuomba asiniondoe katika mkoa wa Tabora. Mkuu, sikujua kwamba ulikuwa umenibeba kiasi hicho katika moyo wako. Nataka nikwambie nitapiga mzigo wa kufa mtu. Na nakuomba unilinde, unilinde. Kwa maana yake walikuwa wanasema Mbabe, Mbabe amestaafu. Mbabe amerudi kinyemela, balozi wa pamba Tanzania nzima. Singida hii ikiwemo. Mkizama tunazama wote, tukiibuka tunaibuka wote. Mlikolala ndiko likoamkia, mlikokuwa mnafua tulikuwa tunaanika. Ngoma draw. Tutakachosimama ni kusimamia sheria na utaratibu. Nitatoa ushirikiano kwa mkoa wa Singida. Mheshimiwa Peter Serukamba, nataka nikuthibitishie hapa. Hapa tutalima pamba ya kufa mtu hapa. Na mimi nitatoa ushirikiano kwako. Nitashirikiana na wewe. Tulikwenda pale Tabora, Mheshimiwa Hussein Bashe anafahamu. 94% inazalishwa katika wilaya ya Igunga. Nimeondoka Tabora panaitwa Toronto. Ni kwa nini hapa Singida pasiitwe Vancouver? Kwa hiyo mkuu, tunakwenda na mkakati huu. Mimi sitaki kuchukua nafasi yako hapa. Tutakwenda tunatoa elimu kijiji kwa kijiji. Mkuu, huwa wanasema tu maneno haya. Oh, ukichukua mbegu utalipishwa wakati wa kuuza pamba. For the last 5 years tulizokaa Tabora, sikuwahi kusikia mkulima anaambiwa rudisha hela. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kukopeshwa na serikali. Ukisikia serikali inakopesha, uchukui mkopo. Nenda Mirembe kacheki akili yako kama imekaa. Mkuu, ukienda kama ni kwa mtu binafsi, msikitini leta hela yangu, kanisani leta hela yangu, ukienda kwenye message leta hela yangu, ukiingia kwenye basi leta hela yangu, mpaka useme chukua hela yako. Mheshimiwa, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Nimekuja hapa kwa niaba ya bodi kukuthibitishia na kukuhakikishia. Tumeona kazi nzuri anayofanya Mheshimiwa Rais wetu. Leo tunasikia ruzuku inatolewa kwa ajili ya kitu kinachoitwa mbolea. Ilikuwa inauzwa 130,000, leo inauzwa shilingi 70,000. Tunaambiwa hapa DAP shilingi 130,000 inauzwa shilingi 70,000. Tunaambiwa hapa urea ilikuwa hiyo inakuja shilingi 70,000 na NPK na zile nyingine zote. Singida, naomba niwaambie, kama tusiponyanyuka safari hii, kama tusiponyanyuka wakati huu tunapokuwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati waziri wetu wa kilimo mwenye dhamana ni Hussein Bashe, mkuu wetu wa mkoa hapa ni Peter Serukamba, watu ambao nawaheshimu na watu ambao nina hakika wanafanya kazi ya kutukuka. Sahau, sahau, sahau habari ya maendeleo katika mkoa huu wa Singida. Leo tunyanyuke hapa wote tutii maelekezo.